Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote, kipaji kinazidi kukua sana. Tiffah Dangote, kipaji kinazidi kukua sana kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. Kipaji kinazidi kukua, kipaji kinazidi kukua sana. So hapa kuna video ambayo Zari Boss Lady kaweza kuipost Tiffah akiwa akicheza hiyo ngoma kwa mbwembwe na bashasha, huku mtoto anaipatia kweli kweli. Unaona bwana tali mtoto anaipiga vizuri tu bila wasiwasi, bila shida, na Zari ana support. So video kama hizi ndo Zari aga anazitumia sana kuposti. Watu wanasema hapo ni ada inatafutwa. Watu bwana, eti Diamond Platnumz sijui atoi ada mpaka atumiwe hizo video. By the way, hawa WCB wameposti na kuja kusema kwamba first born daughter Princess Tiffah akiwa na mood ya weekend, show from Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema mara papu Tiffah anarithi tabia na matendo ya baba na mama yake. Huyu akaja akasema hadi sisi walala hoi tutapita naye. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba unalisi analisi. By the way, huyu aliyeandika comment ameandika analisi badala ya anarithi. So huyu anasema kwamba una undugu na mume wa Zamaradi. Eti una undugu na mume wa Zamaradi. Huyu akaja akasema rudi darasani kwanza, maana unatupa mashaka. Huyu akaja akasema hadi wauza magazeti tutapita naye. Huyu akaja akasema shida yako nini hapo? Akiri kwamba akiri sisi wazazi wake. Anasema kwamba mtasubiri sana, tayari mama yake kaanza kumfunza kazi za ofisini. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba shida kwani iko wapi? Kwa sababu kwamba na sisi wauza magodoro tutalamba. Huyu akaja akasema kwamba sasa nyoka si unazaa nyoka shogangu. Anasema kwamba unataka arithi mjusi. Yakaja akasema na wewe umerithi za baba na mama yako au sio? Yakaja akasema nimecheka kwa sauti hapo ulipo, hapo ulitaka kusema nini aise? Kwa sababu kwamba kwani kwa mama yake inawezekana isiwe, ila alivyo baba alivyo mwana. Kwenye maisha pia tusisahau kuchakua vyema wa baba wa kupata nao watoto, lakini alikuwa amesha kwamba kuchagua vyema wa baba wa kupata nao watoto. So huyu hapa anasema kwa mama yake inaweza asirithi tabia, lakini kwa baba mtoto anaweza akarithi tabia. So huyu hapa anasema kwamba tuweni makini sana kuchagua watu wa kuzaa nao. Huyu akaja akasema mtoto ana mkono huyu atakuwa na mwili mkubwa kama kaka zake. Huyu akaja akasema ni kweli ana mkono wa kiume, usiombe Tiffah akuwe msichana mkubwa. Anasema kwamba kupigie na huo mkono kaa sisi wenye watu wenye mikono hii hata shuleni hatuonewage, maana unachokoza upige tu. Nimejua kutikisa bwana, shule mpaka home sasa hivi. Nimekuwa ni mama sasa, nimekuwa mpole kama sio mimi, huwa nacheka tu. Yakaja akasema kwamba tumesema ni mwaka mpya, shuu ni ya 2023 bwana. Yakaja akasema we love it till infinity. Yakaja akasema tatizo huna hata rafiki mwimba muziki, hujui raha ya kusapoti cha kwenu. Tulia shangazi, ni mwendo wa sandakalawe. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba nisamehe mimi. Akaja akasema wewe huo mkono wa kwake au ni editing? Huyu akaja akasema kwamba kwani mama yake si alikuwa na mkono mkubwa akaupunguza. Kwa sababu kwamba jamani anakapenda haka katoto mimi. Akaja akasema kwamba haya bro, mimi nishawaya ise, naomba tu niachie mai wangu. Akaja akasema kwamba nikumbusheni jamani, hivi Tiffah ndo wa Mobeto eh? Akaja akasema kwamba ni Wazuchu huyu. Akaja akasema kwamba ndimu inahusika hapo. Akaja akasema we zombi we. Anasema kama unamkubali zombi nyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba ilibaki kidogo tu tufike huku na ex wangu, ila tabia ya kurusha mawe juu ya bati ndo ilifanya ni amchukie.
Yakaja akasema hii ngoma imeenda all over the world. Yakaja akasema mtoto wa baba mkwe, kwamba mtoto wa baba mkwe wangu. Yakaja akasema kashaanza kufanana na Taraji. Yakaja akasema kiboko ya Zuchu. Yakaja akasema huyu mtoto kila siku anasuka knotless tu. Yakaja akasema labda ndo nywele inayompendeza wifi yangu. Akasema kwamba katoto kazuri ka lion Simba so stunning. Yakaja akasema Wasafi, how many times will you post her dancing to this song? It's boring now. I beg. Post new things. Okay. Yakaja akasema pia kwamba it's her father media platform. They can post her daily and follow it kama hupendi. Yakaja akasema Mondi wa kike huyu hapa. Nilisikia eti Diamond Platnumz anataka aka katoto. Huyu akaja kwamba nilisikia eti Diamond Platnumz hataki aka katoto, mafisi kama yeye wakatafune. Yakaja akasema Chibu kausha, ZARI bado anakuelewa wewe, unang'ang'ania mla mihogo, shida nini? Yakaja akasema she is also addicted to this satanic music like father like daughter. Jamani. Yakaja akasema that is your opinion. Yakaja akasema pia kwamba wewe Tiffah wewe ulinikataa poa tu. Yakaja akasema kwamba nakupenda sana Tiffah. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto mzuri sana huyo, vya kurithi aisee, anaonekana hatari sana huyo dogo. Yakaja akasema kwamba kwa vyovyote vile huyu lazima ni muoe. Pia akaja akasema pia kwamba wewe Tiffah unanifanya mtu mzima na mvi zangu na kufuatilia kwa umakini hivi. Anasema kama mtu mzima mwenzangu. Yakaja akasema kwamba kanacheza vizuri. Okay. So yeah, ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.